Kikwete. Tulikwenda China, tukawa mimi upande wetu wa Tanzania, na ilikuwa ni saini mswada. Ni saini mswada na ishatayarishwa kila kitu. Wenzangu akaanza Bernard Membe, waziri wa mambo ya nje. Kienda kule kasaini yeye ule mkataba wangu mimi kauchukua yeye, ambao ulikuwa ni saini mimi ule mkataba kauchukua yeye. Sijui kama kwa kujua, mimi nasema alifanya makusudi kwa sababu umetayarishwa kwa Zanzibar, kauchukua yeye. Kufika pale akaenda kasaini, mpaka mwenyewe Mheshimiwa Rais anashangaa, mbona kachukua muda mrefu huyu? Sasa baada ya kurudi, kumbe ule nao kausaini. Kurudi sasa ninaitwa mimi nende nikasaini, mwenzangu kaja kaikiwa nani wake ule wa kusaini, mimi nimekaa na vimba macho tu, sikuletewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikaondoka. Nikuja kumuuliza, ananiambia huna instruments. Bernard Membe huyo, samahani Mheshimiwa Membe, ananiambia sina instruments. Nikamuuliza ile tulotayarisha nini kila kitu ilikuwaje? Kashindwa kuadmit kosa lake kwamba alifanya utumbo. Samahani, inabidi nitumie neno hilo. Kafanya utumbo kusaini mkataba ambao sio wake. Sasa ile ni dharau. Sisi sote tumeona kama ni dharau. Mimi nikamripotia kabisa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akanituliza akaniambia ni kosa la kibinadamu, lakini inakera. Wewe kitu si chako. Na ile ni unamwandamaini mwenzako unamwambia huna instruments. Sina instruments zaidi tena, niko kwenye msafara wa rais. Kaniona nini? Kwamba yeye ndio waziri mkubwa, yuko kwenye SMT, mimi waziri mdogo niko kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Yaani anani degrade mimi. Hiyo nayo inakera kabisa. Kwa hiyo kama mawaziri sote tuwe treated equally. Waziri SMT, waziri SMZ, sote tuna haki sawa. Mheshimiwa, naomba nimalizie la mwisho kwenye utendaji. Mimi kwa mantiki yangu tuna dhamira nzuri sana ya kuweka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasiasa tuna malengo na baadhi ya watendaji wana malengo mazuri, lakini watendaji wetu wakorofi hasa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, kwa sababu mambo mengi tunakubaliana, tunashindana. Pana director mmoja wa diaspora pale, Foreign Affairs pale, analetewa invitation ya kwenda New York na ni Marekani. Mheshimiwa Kikwete anakwenda Marekani, na huu Zanzibar waalike, anachukua invitation na anatia mfukoni, anafika kwenye deski anatia mfukoni, na yeye anaondoka na kwenzake Marekani. Tumeshamwambia Bernard Membe mara nyingi tu alirekebisha hilo, bado yule mkurugenzi yupo dada mmoja pale. Sasa mambo kama haya ndio yanaokera. Sasa watendaji kama hawa lazima washughulikiwe, ama sivyo ndio wanapotosha imani kwa wananchi. Mheshimiwa, nimalizie muda hapo mengi kwa sababu mimi ni mtendaji, waziri mtendaji. Nilikuwa katibu mkuu, nimekuwa waziri, kuna mengi na nita put in writing baadaye ambayo sikuyaleta leo. Nakushukuru sana.
Asante sana mheshimiwa. Napenda kutambua kuwepo kwa Mheshimiwa Spika, ameingia hapa mzee Kificho. Sasa hapana, hapana, hapana. Sasa nilikuwa nimemahidi mzee Ali. Mzee Ali, na lazima tufike mwisho.
Naitwa Ali Mzee Ali na miaka 72. Nimefanya course ya management na mingine na siasa. Nasema hivi, mimi na kwa umri wangu nimeona historia kabla ya nchi mbili hizi kuungana, na nasema muungano huu ni muungano ambao umepewa sifa kwa muungano unique. Tuna jukumu la kuhudumisha muungano uwe durable, lakini katika miaka 48 ya muungano wetu nafikiri nafasi sasa imepatikana, na anachukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Kikwete, kwa kukubali kuanzisha tume hii ya maoni. Tume hii ina jukumu. Ikifika miaka 50 ijayo, labda ndugu Warioba utakuwa hai, lakini wengi tutakuwa hatupo.
Lakini historia itatukumbuka, na tume hii mna jukumu la historia kukumbukeni na kuombeni. Chukueni maoni ya watu, mwafanyie kazi na tusaidiane. Katika mazungumzo yetu hapa takuja swala vipi lugha, sijui yule anasema sijui watu wapi huko sijui nani Wasukuma huko wamesema watu waende kwao. Mimi nimeoa Maswa na watoto wawili kwa mke wa Maswa. Mmoja anaitwa Maganga, lakini mamangu asema Maganga ni mzee haelekei, lakini akamwita Ahmed. Mwingine akiitwa Abrahman. Mwingine nimezaa juzi anaitwa huyu sasa jina kubwa sana huyu, jina la chifu, sababu kule Usukumani mke wangu babake chifu, lakini jina kibadilisha sasa jina lake Amani, lakini yote mwili nayo. Kwa hivyo si kweli wala si tatizo, hii hapa ni maneno tu, tutabaki wa huku huku wa huku, haja tuanza leo. Lakini cha muhimu, huu muungano una matatizo, tuheshimiane. Na umetoa historia ya Mzee Karume kusema amekuwa na uzalendo. Umesema Mzee Karume akajenga nyumba, ndio Mzee Karume watoto wake wamesoma hapa, wamesoma hapa hapa. Lakini sifa za Mzee Karume ni mkombozi wa Zanzibar, na amekuwa baada ya mapinduzi Mzee Karume amekuwa commander in chief. Hizi hapa sharia, commander in chief amesamehe kwa ajili ya muungano. Kwa hivyo kabla sijafika mbali, mimi ni muumini wa muungano wa serikali mbili, kwa sababu ninayo hotuba ya Mwalimu Nyerere sasa nitakupa kwa nini tuwe na serikali mbili. Nafikiri ndio sahihi, lakini haya matatizo lazima tuyamalize. Mengi yamesemwa hapa, naomba tume hii ichukue. Lakini sasa katiba hii lazima ipate nafasi, tukae tena tukombeni yepi ya kuandika, yepi ya kutamka. Kwa mfano Zanzibar sisi tumeanza vyama vingi kabla ya Tanganyika. Sisi tumeanza 58, 57, one common role, one man one vote. Tanganyika imeanza 58, kura za Asia za nani za nani. Kwa sisi kwa vyama vingi sisi ndio walimu kwa mapinduzi, sisi ndio nchi ya kwanza kufanya mapinduzi ya wananchi, lakini tukaungana. Sasa ninasema yako mambo yaondoke, kwa fikra yangu yaondoke katika mambo ya muungano. Mambo ambayo yabakie kwenye muungano ni uraia, ulinzi. Mambo ya nje yawe yabakie, lakini uhusiano wa kitaifa usibaki mambo ya nje, yabaki ya Zanzibar. Kwa nini? Sisi Zanzibar kabla tujaungana tulikuwa na sharia, Constitutional Decree number 7, Constitutional Decree relating to friendly relation among states. Kwa hivyo hili la friendly relation tubakishiwe, tuwe Zanzibar tunaweza kuwa na friendly relation, ndio wale IOC na mingine mingine. Lakini vile vile hiyo mambo ya nje, mambo ya nje tu regard as our sio broker, ni our agent, ni yetu pamoja, tugawane proportional. Leo mimi nilikwenda Uingereza. Uingereza mabalozi 14 walikuwa pale, lakini kuna picha pale za mabalozi. Balozi wa Zanzibar mmoja tu, Balozi Sharifu, picha yake hamna. Lakini balozi wa Tanganyika sio wa muungano, picha yao ipo. Lakini vile vile mabalozi 14, basi Zanzibar nchi ambayo Uingereza katawala, balozi mmoja tu, it's not fair. Kile ambacho tunakusanya hapa, lakini kwa mpato wa muungano mawili, aidha iondoke kwenye kodi kwenye muungano, au ikibaki muungano basi pato lote la muungano 10% yake tupe Zanzibar, sio tunakusanya hapa ili kudumisha muungano.
Sura za muungano, polisi, BOT, kote sura inaonekana kimuungano na ushirikiano muhimu sana, tufanye tujenge nchi yetu. Hakuna mtu ataondoka hapa, huyu akuzwe, huyu haya maneno haya. Sisi tuna historia yetu, tunajuana, tunaelewana, lakini ugomvi ni dharau. Na mimi muungano dumisha muungano, kwa sababu historia ya muungano kila mtu ana yake. Lakini mimi ni muumini wa Pan Africanism, mimi ni muumini wa Pafmeka 58 Afro Shirazi na Hizbu walipatanisha Ghana kwenye spirit ya Accra. Kwa hivyo historia yetu sisi tumetoka mbali sana. Kwa hivyo mimi ni muumini mmoja, muumini wa Afrika moja, dini twende hatua kwa hatua. Lakini muhimu kwanza, kabla ya huko, hii muungano wetu turekebishe, tuheshimiane, tujue equal partners. Na suala la Afrika Mashariki, zamani kumbe wa East Africa Legislative Assembly alikuwa mzee Karume hapa, mjumbe wa mwalimu. Sasa hivi walichaguliwa bungeni. Bungeni wabunge wenye decision ya kuchagua Zanzibar gani waingie kule. Hii kama itakuwa hilo, baraza la wawakilishi Zanzibar ndio lipewa mamlaka ya kuchagua watu wake, halafu uganishwe wale wabunge ili kupata ondoshe hizi kama ndondoo ondoshe. Ilikuwa moja ya mwisho mwisho moja kwa nilikuwa be Mheshimiwa Jussa, bwana mmoja akazungumza naye.
Sana Mzee Ali, la mwisho.
Basi bila ya bwana hatupo tunakuwa maoni mwana gani ubeni hajui. Nikamwambia huyu nani sasa huyu mjumbe wa tume? Asa mbona again nini again? Sisi Wazanzibari mawazo yetu msiyabadili, muyachukue muyafanyie kazi. Nimemaliza. Dumu Chama cha Mapinduzi, dumu serikali ya Muungano, dumu serikali mbili. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ali, Mzee Ali.
Uzwe huyu haya maneno haya msingi. Sisi tuna historia yetu, tunajuana, tunaelewana, lakini ugomvi wote ni dharau. Na mimi nasema muungano udumu, tudumishe muungano, kwa sababu historia ya muungano kila mtu anasema yake, lakini mimi ni muumini wa Pan Africanism, mimi ni muumini wa Pafmeka. 58 Afro Shirazi na Hizbu walipatanishwa Ghana kwenye spirit ya Accra. Kwa hivyo historia yetu sisi tumetoka mbali sana. Kwa hivyo mimi ni muumini wa umoja, muumini wa Afrika moja, lakini twende hatua kwa hatua. Lakini muhimu kwanza, kabla tuenda huko, hii muungano wetu turekebishe, tuheshimiane, tujuane, we equal partners. Na suala la Afrika Mashariki, zamani wajumbe wa East Africa Legislative Assembly alikuwa mzee Karume hapa ujumbe na Mwalimu Mwalimu. Sasa hivi walichaguliwa bungeni. Bungeni wabunge wenye decision ya kuwachagua Zanzibar gani waingie kule. Hii katamka kama itakuwepo baraza hilo bado, basi baraza la wawakilishi Zanzibar ndio lipewe mamlaka ya kuwachagua watu wake, halafu waunganishwe na wale wabunge ili kupata kuondosha hizi lawama ndogo ndogo. Kuna mambo madogo madogo tuyaondoshe. Nilikuwa siku moja niko ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, ya mwisho.
Asante sana Mzee Ali. La mwisho.
Siku moja nilikuwa Dubai. Mheshimiwa Jussa bwana mmoja akazungumza naye. Basi bila baada ya tume akamwambia, tupo tunachukua maoni, tunachukua maoni gani ubageni? Hajui. Nikamwambia huyu nani sasa huyu mjumbe wa tume? Asa mbona kabageni? Maana nini kubageni? Sisi Wazanzibari mawazo yetu msiyabageni, muyachukue muyafanyie kazi. Nimemaliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu serikali ya Muungano, kidumu serikali mbili. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ali, Mzee Ali. Sasa nina shida moja tu Mzee, labda spika hakuwapo, si vizuri spika akaja tu akakaa nyuma ya ngazi. Yeye mnisamehe, ni wapi nimpe nafasi eh? Hata kusema mjambo tu eh? Tume ikachukua ikajua alikuwa hapo.
Ya Mabadiliko ya Katiba pamoja na wajumbe wako, katibu na watendaji wengine wa tume. Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii kuwahi. Nilikuwa niko Manyara kwa ajili ya shughuli za Chama cha Mapinduzi, nimemaliza vizuri, nashukuru.
Na nikasema nikifika tu basi niwahi na mie nije niseme maneno yangu mawili matatu. Shukrani za pili zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuamua kwa makusudi kwamba tufike pahala matatizo mbalimbali tulionayo ndani ya muungano wetu tuyajadili, tuyazungumze, ili hatimaye tuwe na muungano ambao ni mzuri zaidi. Mwenyekiti, mimi nasema muungano hauepukiki, lazima uwepo. Nasema hivyo kwa sababu sisi wananchi wa Tanzania kwa ujumla wetu tuko katika maeneo mbalimbali kwa pande zote mbili za muungano. Tumekaa kwa muda mrefu, tunafanya kazi, tena wakati mwingine tumefanya uwekezaji mkubwa sana, hasa kwa upande wetu wa Zanzibar kwa pale Tanzania bara. Kwa mfano ukienda pale Dar es Salaam, Tanga, Arusha na maeneo mengine mengi, kuna mambo makubwa ambayo sisi tumeshafanya uwekezaji mkubwa. Leo hii kuja kusema kwa mfano muungano uwe haupo, masuala ya kibinadamu, wenzetu wanaweza akafanya chuki kwa wenzetu wengine walioko pale. Kwa hiyo muungano uwepo, na kwa upande wangu mimi muungano huu tulionao wa serikali mbili unafaa, isipokuwa ni vizuri tukabainisha kwa uwazi yale mambo yote ya muungano na yale mambo ambayo yanahusu Zanzibar. Sasa katika muungano wetu, moja kati ya tatizo kubwa sana ni masuala yanayohusu uchumi. Hatuwezi tukaendesha serikali bila ya kuwa na uchumi, tena uchumi ulio bora. Na kwa upande wa sisi hapa visiwani Zanzibar, uchumi wetu ukiachia mazao ya karafuu na utalii kwa wakati huu, hatuna mambo mengine yanayohusu madini na mengine ya aina kama hayo. Kwa hiyo ipo haja kuzingatia sana suala hili la uchumi, kwa sababu kimsingi uchumi sio kati ya mambo ya muungano. Kila mmoja anakwenda kwa utaratibu wake na njia zake za namna ya kutafuta mapato ya kuendesha shughuli za serikali, na huo ndio uchumi wenyewe. Sasa utakuta kwamba pamoja na kwamba uchumi si suala la muungano, lakini kuna mambo ndani yake ambayo yanafika pahala yanaweza kwa njia moja au nyingine yakakwamisha uhuru wa namna ya kutafuta uchumi huo. Kwa mfano, ukiangalia katika masuala ya mashirikiano na nchi nyingine, kwa sababu jambo hilo la mashirikiano nchi nyingine ni suala la muungano, maana yake ni kwamba Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa haiwezi kwenda moja kwa moja kwa ajili ya kushirikiana na nchi nyingine, kwa sababu suala hili ni suala la muungano. Ilikuwa ni vizuri kwa kuwa uchumi ni suala ambalo halimo ndani ya muungano, basi iwe kuna uhuru wa pande zote mbili kwenda sehemu yoyote, kokote kule, kwa nchi yoyote, kuweza kufanya mashirikiano kwa ajili ya kuinua uchumi. Nchi yetu ni visiwa. Kama ni nchi ya visiwa, hapana shaka maeneo au mwanya mkubwa zaidi wa masuala ya uchumi utakuwa ni mdogo, kama nilivyotangulia kusema kwamba masuala ya madini kwa upande wa Zanzibar hayapo. Katika hali hii kuna hili suala ambalo kwa kweli lilipendekezwa kwa muda mrefu kidogo la mafuta. Kweli hatujana uhakika kama mafuta hayo kama yapo kiasi gani, lakini kwa kuwa ni eneo ambalo kwa njia moja litasaidia katika kunyanyua uchumi, Ingefaa jambo hili ikawa limefikiriwa mapema, na mimi naamini hili pamoja na zile kero nyingine mbalimbali, kama ingekuwa zinatatuliwa kwa wakati, basi wala matatizo haya kuzungumzia muungano yasingekuwepo kabisa, yasingekuwepo. Lakini kukawia katika kufanya maamuzi juu ya kero mbalimbali zinazohusu muungano ndiyo jambo ambalo linaleta matatizo na maneno mengi, na wakati mwingine kulaumiana, kufika pahala mpaka wakati mwingine kutukanana, kwa sababu hakuna maamuzi yanayochukuliwa, wakati mambo yanayozungumzwa yanakuwa ni vikwazo kwa upande mmoja au upande mwingine wa muungano. Ni vizuri basi masuala haya yakawa yanatatuliwa mapema iwezekanavyo, ili kuifanya Zanzibar ikawe inapata wasaa wa kuhangaika hapa na pale katika kunyanyua uchumi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani hii Wizara Mambo ya Nje hii kidogo tunaitumia visivyo. Wakati fulani, wakati huo rais wetu huyu alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, nilikwenda kumuona maalum kwa ajili ya kumuomba na kuomba balozi zetu zilizoko katika sehemu mbalimbali ziwe zinafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Mimi wakati huo ni spika, nikamwambia kwamba naona kuna tatizo kubwa. Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, ambayo ndiyo chombo cha kutunga sheria kwa upande wa Zanzibar, halieleweki katika maeneo mengi, na kazi hii ilikuwa ifanywe na Wizara ya Mambo ya Nje kupitia balozi mbalimbali ambazo zipo duniani ambazo sisi tunawakilisha. Nakumbuka siku moja nilipita uwanja wa ndege nikakutana na ndugu Mgalami wa Bunge, yeye alikuwa yuko katika eneo la public relation ya Bunge. Kaja kumpokea spika wa bunge la Kuwait. Wenyewe wanahitaji huko kama majlis au vinginevyo, lakini ni chombo cha kutunga sheria cha Kuwait. Akamwambia, umepata bahati kukutana na spika wa Zanzibar. Kauli spika wa Zanzibar? Hivi kuna maspika wangapi? Maana yake nini? Yeye aliyekuwa haelewi kabisa kama kuna chombo kingine cha kutunga sheria kwa upande wa Zanzibar. Alikuwa anaelewa tu kwamba kuna bunge, lakini hakuna baraza la wawakilishi. Kwa hivyo utakuta kwamba hili ni tatizo la balozi zetu zilizoko sehemu mbalimbali, hazifanyi kazi kwa pande zote mbili za muungano. Ingefaa jambo hili likaangaliwa kwa makini sana, ili Wizara ya Mambo ya Nje iwe inafanya kazi kwa ajili ya kusimamia maslahi ya pande zote mbili za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata baadhi ya mambo yaliyomo ndani ya katiba yetu kwa kweli hayako vizuri kuhusu utaratibu wa namna ya kuyaingiza baadhi ya mambo yakawa ya muungano yako loose kidogo. Nikiwaelekeza ndugu mwenyekiti kwenye ibara ya 64 ibara ndogo ya 4 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utakuta pale ukisoma utakuta namna ya kuweza kuchukua mambo mbalimbali ukayafanya muungano ni kitu chepesi sana. Inasema hivi, ibara 64 ibara ndogo ya 4, sheria yoyote iliyotungwa na bunge kuhusu jambo lolote haitatumika Tanzania Zanzibar ila kwa mujibu wa masharti yafuatayo. A. Sheria hiyo iwe imetamka wazi wazi kwamba itatumika Tanzania bara na vile vile Tanzania Zanzibar, au iwe inabadilisha, kurekebisha au kufuta sheria inayotumika Tanzania Zanzibar. Sasa ukiangalia hapa tumetunga sheria inayohusu mambo yanahusu Zanzibar, lakini leo inaweza ikatungwa sheria nyingine chini ya kifungu hichi, ikishapitishwa pale, ikitamkwa tu kwamba sheria hii itakuwa inafanya kazi kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara, basi hiyo iwe inatosha.
Na hata kama itakuwa inafuta sheria fulani iliyoko huku upande wa Zanzibar. Najua mwenyekiti, muda wangu unamalizika, lakini wacha nimalizie kwa kusema neno moja muhimu sana ili tuhudumishe muungano wetu. Yafaa madaraka ya shughuli mbalimbali za muungano yaende kwa uwiano. Bila ya hivyo tusifiche, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya matatizo yetu mengi sana Afrika ni uchu wa madaraka. Hili tusifiche. Ugomvi unaotokea katika nchi mbalimbali ni kuhusu masuala ya madaraka. Sasa kama hatukugawa kwa uwiano nafasi hizi tulizokubaliana za muungano zikaenda vizuri, patakuwa na malalamiko. Yafaa jambo hilo tuzingatie, nafasi mbalimbali za muungano ziwe zinakwenda kwa uwiano ulio mzuri. Sitoshe zaidi ya hivyo, ni vyema kuzingatia kwamba kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe inazingatiwa kwamba Zanzibar inayo nafasi ya kutoa kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti, naomba niishie hapo, umenitizama sana, naogopa usije ukaambia sasa kaa kitako. Asante sana.
Ila kabla hujakaa mzee Kificho, kabla hujakaa tunataka uingie kwenye nani yetu, ungetajia jina. Kuna utaratibu hapa, sikukuomba utaje jina, utaje umri, utaje elimu, utajie hayo.
Sawa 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 sawa. Naomba radhi, unajua ile kuwa kama ni mtu naeleweka sana, mesawa hata kutaja jina langu. Mimi naitwa Pandu Ameri Kificho, umri wangu ni miaka 62, ni mzaliwa hapa Zanzibar, eneo moja kule Mtende, lakini hasa ni mtu wa Makunduchi kule ambako alitoka mzee wetu Mzee Idrisa Abdulhakim.
Elimu yako.
Elimu yangu ninayo diploma katika masuala ya sheria.
Asante sana, inatosha. Inatosha, tunaweka kwenye rekodi kwa sababu utaikuta tuliyosema kwenye faili lako.
Sawa sawa sawa.
Asante sana.
Nawashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa, nadhani niseme Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Tume, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mtakuwa naona leo kazi yangu ilikuwa ngumu kidogo. Mimi ni mwenyekiti wa Spika, mwenyekiti wa naibu spika, mwenyekiti wa mwenyekiti wa tume, alafu waziri mkuu mstaafu. Kwa hiyo imekuwa kazi ngumu, alafu mwenyekiti wa mzee Ali na alisema hapa akasema, unajua mimi ni mzee kuliko wote. Imekuwa kazi ngumu, lakini napenda kwa niaba ya tume kutoa shukrani kubwa sana kwako wewe Mheshimiwa Spika na naibu wako na waheshimiwa wajumbe, kwanza kutupokea. Pili, wametumia muda wao kutoa maoni mazuri kwa uwazi, na wakati upo tumebadilishana maoni mengi tu. Maoni haya yatatusaidia kama alivyosema Profesa Kabudi, hii kazi leo ni mwanzo tu, lakini inaendelea katika awamu zingine, mabaraza ya katiba. Kwanza kati ya sasa na Disemba kazi inaendelea. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mabaraza ya katiba, kwenye bunge maalum la katiba, na baadaye kwenye kura za maoni. Wakati wote huu tume chini ya mwenyekiti tutakuwa pamoja, lakini leo imekuwa ni furaha yetu kuja kuzungumza nanyi. Nasema asanteni sana. Na kwa hiyo nitamuomba, na tulianza na mwenyeji wetu naibu spika atuongoze namna ya kufunga hiki kikao. Karibu.
Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, Mwenyekiti wa kikao pamoja na wajumbe wako na waheshimiwa wawakilishi wenzangu, salamu alaikum. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuweko hapa tangu asubuhi hadi sasa hivi saa 10 Saa 9 tukiwa katika kazi yetu hii muhimu ya kutoa maoni, na kama alivyosema mwenyekiti kwamba watu wamepata fursa, wametoa maoni, waliosowahi wameandika. Tunashukuru sana. Kwa niaba yenu nichukue nafasi hii kuwashukuru tena kwa mara ya pili, na niwatakie kazi njema huko unakokwenda, ili waweze kutimiza majukumu ya serikali waliokabidhiwa. Sisi tunashukuru tumekwenda nao uzuri mpaka tumefikia saa hizi.
Ngoja.
Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mtapata muda mwingine wa kutosha, sisi tunakukaribisheni tena.
Tangazo. Asante. Labda tangazo moja tu, mratibu wetu awatangazie wale waliosema kusudi mtoke majua idadi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana Mheshimiwa wajumbe. Waliozungumza kwenye maiki yetu hapa ni watu 29, lakini walioandika ni watu 18. Basi na 19 ile pale. Kwa hiyo nafikiri hao ndio watu waliozungumza mwenyekiti, na pamoja walioandika.
Kwa hiyo tunashukuru, tunatakia safari njema.